Wadudu hawa wataondoka nyumbani kwako, watakimbia. Wakati mwingine unakuwa na nyumba kwa mfano sisi tunaokaa mikoani, unakuta una miti mingi, unakutana na wadudu wa kila aina. Kuna kipindi nyumbani kwangu kulikuwa kuna wadudu wengi sana, mbu, lakini nikafika kwa sababu ya miti, kulikuwa kuna mbu, kulikuwa kuna siafu, kulikuwa sijui kuna vitu gani. Sasa nikaamua kutumia remedy moja ambayo wanaitumia karibia kila siku. Leo nitafundisha jinsi ya kufukuza wadudu wasumbufu nyumbani kwako. Namba moja ni mbu. Mbu ni mdudu ambaye anapenda kunyonya damu sana. Kwa hiyo maanake huyu yuko katika makundi ya majini. Vitu vinavyopenda kunyonya damu sana, hawa mara nyingi ni majini. Halafu kuna mende na kuna panya, kuna nitaelekeza hapa. Utafukuza wadudu nyumbani na katika miti na katika maua yako. Fanya hii remedy angalau mara mbili kwa wiki. Utakuja kunishukuru ndani ya wiki mbili, utaona matokeo mazuri sana sana sana. Na inaanza kufanya matokeo, kuleta matokeo siku hiyo hiyo. Hasa leo nitafanya jinsi ya kutumia chumvi ya mawe, sea salt. Chumvi ya mawe hii na ubani msafi. Utafanyaje jinsi ya kufukuza wadudu kwa kutumia chumvi ya mawe, hasa ndani? Unawasha taa, unashangaa wadudu wanakuja, kila aina ya wadudu wanakuja. Utatakiwa uchukue chumvi ya mawe kiasi cha nusu kikombe. Kiasi cha nusu kikombe. Halafu utaikoroga kwenye maji iyeyuke. Halafu changanya kwenye maji ya kudekia kiasi cha lita 5, maji ya kudekia ndani kiasi cha lita 5, lakini utalamba kidogo uone kama chumvi inasikika. Dekia nyumba yako yote. Sehemu ambazo huwezi kudeki, labda kuna vumbi sana, nyunyizia. Na kuhakikisha mpendwa mtazamaji, ndani ya masaa 24 utaanza kuona wadudu wote wanaanza kuondoka kwa kutumia chumvi ya mawe. Hautakuja kuona mende, hautakuja kuona sijui siafu, sisimizi, yani wadudu wote wale wadogo wadogo ambao ni wasumbufu. Sasa kwa wale wadudu wanaopaa kama mbu, kunguni hapai lakini anajificha kwenye vitanda, wadudu wa kwenye miti, wadudu wa kwenye maua, unakuta anakula miti anaharibu. Tumia ubani msafi au ubani maka. Chumvi ya mawe, ubani maka zinapatikana katika maduka ya kisuna. Ubani, mpendwa mtazamaji, una kawaida ya kufukuza kila aina ya wadudu wabaya, iwe majini, iwe wadudu wa kawaida. Utachukua ubani maka kiasi cha nusu kikombe. Kwanza chukua kitezo au jaro, chetezo wanaita au jaro, chota mkaa wa kutosha pale. Halafu weka ubani maka kiasi cha nusu kikombe mwingi, halafu anza kufukiza ndani kote. Na kwanza faida ya ubani maka, hauleti mafua. Namba mbili, unafukuza wadudu wote, iwe mbu, iwe sijui kunguni, fukiza chini ya uvungu mle kwenye nanilii, kwenye magego ya vitanda yale. Kama una miti au maua inaharibiwa na wale wadudu, fukiza kwa kutumia ubani maka, ule moshi mkali uzunguke hiyo miti yote, maua yote. Hautakuja kuona wadudu wowote, wadudu wote wataondoka. Hii kitu nimefanyia utafiti mimi mwenyewe, napulizia miti yangu, napulizia, nadekia chumvi ya mawe nyumbani kwangu. Wakati mwingine natakasa ardhi, hakuna wadudu wadogo wadogo. Kuna kipindi mpaka nyumbani kwangu walikuwa wanakuja nyoka wengi wadogo wadogo, kote wamekimbia kwa sababu ya chumvi ya mawe na ubani. Kwa hiyo ubani maka unachoma, zungusha nyumba yote, miti yote. Alafu pia ubani maka unaleta baraka nyumbani na kufukuza na kuondoa energy mbaya, mikosi mikosi. Lakini pia ubani msafi, hata ukienda katika nyumba za ibada wanaotumia sana. Ukitaka kujua nenda makanisa ya Roman Catholic ambao ndio waanzilishi wa Ukristo. Kabla mtumishi wa Mungu padri hajaingia, kuna vijana huwa wanatangulia wanafukiza ubani. Hata kwa mashehe wakubwa, watumishi wa Mwenyezi Mungu, pia na wao wanasoma dua zao kwa kutumia ubani. Kwa hiyo ubani unafanya kwanza majibu yako, maombi yako yanajibiwa haraka, alafu pili unaondoa vitu vyote vibaya vibaya. Halafu nzi, kama nyumba unaona ina nzi wengi sana, chukua maji ya chumvi hivyo hivyo, dekia sehemu wanazotua, iwe chini iwe juu ya meza, nzi wote wataondoka. Fukiza na huo ubani, choma ule moshi uzunguke. Na cha mwisho kabisa, nimesema tayari, nafikiri nimeelezea mende, kunguni, sui nzi, mbu wote. Kwa kifupi ni kwamba ubani na chumvi ya mawe vinaondoa wadudu waharibifu, wadudu wasumbufu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, hatubagui dini ya mtu yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe dini yoyote, hatubagui mpendwa mtazamaji. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na Ninatibu pia magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, mpendwa mtazamaji, utapona, utakula kila chakula. Dalili ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto kwenye chemba moyo, juu ya kitovu, kiungulia kikali, kubagua baadhi ya vyakula, ukila maharage, ukila vitu vyenye asidi kama limao, mananasi, machungwa, machenza, unapata kiungulia. Ukichelewa kula unapata kiungulia. Wakati mwingine tumbo linajaa gesi na kuvimbiwa muda wote. Basi ukiwa na dalili hizo, ujue una vidonda vya tumbo, ninakutibu, unapona kabisa, mpendwa mtazamaji. So dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi. Uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tuna dawa pia kwa ajili ya mirija iliyoziba, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, ovarian cyst, ugumba, mimba kuharibika mara kwa mara kwa sababu ya uvimbe wa kizazi. Uvimbe wa kizazi pia unaharibu sana mimba na unazuia mimba zisiingie kwa mwanamke. Tuna dawa pia kwa ajili ya hernia, mshipa ngiri, mauvimbe ya tezi dume kwa wanaume wazee wanaoshindwa kukojoa. Tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya siku 30. Baada ya wiki moja anza kupima. Dalili ya ugonjwa wa pressure ni kichwa kuuma sana kama kinawaka moto, kiuno kuuma sana na miguu kuwaka moto. Na miganzi, ganzi pia iko kwenye sukari pia kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini pia pressure inapokuwa iko juu muda mrefu, moyo unaishiwa nguvu na kifua kinakuwa kinabana, unakuwa kama umebeba jiwe kifuani. Na wakati mwingine mwili unaishiwa nguvu, na wakati mwingine pressure pia inaharibu figo. Dalili za ugonjwa wa kisukari zenyewe, hasa sukari inapokuwa iko juu, ni kongosho inapokuwa haina uwezo tena wa kubalance sukari, unakuwa unasikia kiu sana, unakojoa sana, unapoteza uzito kwa kiasi kikubwa, mwili unaishiwa nguvu, nguvu za kiume, hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na wanaume inaisha, macho yanadhoofika, unakuwa huwezi kuona vizuri, miguu wakati mwingine anapata vidonda visivyopona, na nimeshuhudia wengine wakipoteza viungo kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari, kushusha pressure, dozi ya siku 30, mwezi mmoja, na tunatuma dawa kokote duniani. Tanzania unatumiwa dawa ndani ya siku 2 utapokea, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Tuna dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure. Elewa, ni moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure na mtu aliyepigwa stroke upande mmoja kwa sababu ya pressure. Tuna dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume zilizosababishwa na kujichua, masturbation, au kuendesha sana baskeli na pikipiki, au magonjwa makubwa kama ya pressure na kisukari. Lakini kwa upande wa magonjwa makubwa haya, mtazamaji, ni lazima tutibu vyote. Tutibu pressure, tutibu sukari na tutibu nguvu za kiume. Na tuna dawa kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanaota vinyama hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho leusi. Dawa unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unavaa miwani itakuchukua miezi 2. Na tuna dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili, mtu ambaye anaugua ovyo, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya kinywa na meno. Tuna dawa kwa ajili ya dozi ya meno na kinywa, fangasi, fizi, meno yanayoregea, dozi ni siku 10. Hiyo huwa haichelewi kupona. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kifafa. Watu wanaoanguka kifafa, dozi ya wiki 4, mwezi mmoja, unapona kabisa. Dozi ya pumu au asthma, pneumonia, unatumia kwa muda wa wiki 3. Tuna dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki moja, maximum ni siku 10. So, kwa wale ambao hawapendi kunenepa, unakuwa na uzito mkubwa, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Lakini kwa wewe mwenye shida ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dawa ipo dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3. Halafu tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, magonjwa sugu mbalimbali. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, figo zenye mawe, figo zilizovimba, figo zenye maji. Njoo kabla hujaanza dialysis, wahi mapema wakati bado figo hazijafeli kabisa. Dawa ya ini hatua ya kwanza. Tuna dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya. Mtoto wako amechanganyikiwa, lakini huyu lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa. So dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu, mvuto. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa, mvuto wa mali, na tuna dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo kama kuna ugonjwa ambao sijauelezea hapa, tafadhali nakusihi sana nitumie message WhatsApp. Watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile. Ukiklik ile picha yangu pale kwenye TikTok, na TikTok unaitwa Tabibu Lois na YouTube unaitwa hivyo hivyo Tabibu Lois. Click picha itakupeleka moja kwa moja kwenye profile. Kwenye profile utaona namba zangu za simu. Watu wa YouTube namba zangu zipo karibia kwenye kila video. Kila video, mpendwa mtazamaji. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Naitwa Tabibu Lois. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.